Yanga anakwenda kwenye mechi yao ya kesho, mechi dhidi ya Azam, inaweza ikapunguza kitu hapa kuelekea katika mechi yao ambayo ni ngumu, na wakati huo Faisal anahusishwa kwenda Azam, na kwa tafsiri hii manake inawezekana amesha saini Azam.
Kupunguza kitu kwa maana kumkosa Faisal kwenye timu kumkosa Fei as Faisal, Yanga wamekuwa na changamoto kwenye baadhi ya mechi ambazo wamekuwa wakimkosa, na ukiangalia hata mechi dhidi ya IF hakuwa sehemu ya timu, wakapoteza bao 2-1. Yanga imetengenezwa kuto kumzunguka mchezaji mmoja pase, lakini kuna baadhi ya wachezaji wakikosekana kwenye timu, timu inawamiss. Kwa mfano yani Bangala, Khalid Aucho, Faisal Salum, Fiston Mayele, hawa wachezaji wakikosekana kwenye timu, shape ya timu kiuchezaji inabadilika, ila sio kwamba timu inashindwa labda kupata matokeo. Kuna baadhi ya timu mechi ambazo hata Mayele amekosekana dhidi ya Tanzania Prisons, dhidi ya KMC, na ni mechi ambazo Yanga waliondoka na pointi 3, lakini ndio mechi ambazo Faisal alinyanyuka kuibeba timu. Alikosekana Faisal dhidi ya Azam, kaingia akifunga mabao yake mawili, mabao bora sana katika mechi ile. Kwa hiyo kwa maana ya Faisal kukosekana kwenye timu, itaondoa ule ubora ambao Faisal alikuwa yuko nao, kwa maana itaathiri baadhi ya vitu ambavyo kama timu ilikuwa inahitaji kuvifanya katika namna ya kiuchezaji, lakini sio kwamba inaweza ikaathiri mipango ya Yanga kiuchezaji kwa ujumla. Hilo sidhani, kwa sababu kuna baadhi ya mechi pia ambazo Faisal anakosekana na timu ina operate vizuri kulingana na quality ya wachezaji ambao wako nao. Kwa ujumla Yanga wataathirika kwa kumkosa Faisal, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vya ziada ambavyo amekuwa akivifanya kwenye timu, kama namna ambavyo nimemention hao wachezaji wanne ambao wamekuwa muhimu zaidi kwenye kikosi cha Yanga. Pale wanapokosekana tu, kuna shape ya timu kiuchezaji inafeli, lakini sio kwamba timu inashindwa kuwa bora kwa maana kukosekana kwa hao wachezaji. Kwa hiyo kwa kuondoka yeye katika timu, manake kwa mfano kwenye mechi ya kesho Yanga namna ambavyo wanaenda, naamini muundo utabadilika hususan kwenye eneo la katikati. Mechi iliyopita alicheza Khalid Aucho na Faisal Salum, Aziz Ki akicheza za namba 10. Kwa hiyo mechi hii maana yake utakuwa una option ya kuanza na Khalid Aucho ima na Sure Boy, au unaweza ukaopti kuanza sasa. Pia hapa itatoa room nyingine kwa mwalimu kumadjust Bangala katika eneo la katikati, maana yake tayari una namba pungufu ya midfield. Kwa hiyo unaweza ukamadjust Bangala kwenye eneo la katikati ili mradi huko nyuma umpate Job na Mwamnyeto. Ibrahim Bacca naye so far amekuwa bora kwenye mechi nyingi ambazo amekuwa akicheza. Kwa hiyo nafikiri kocha Nabi atakuna kichwa kwa kumkosa Faisal, kwa sababu kuna baadhi ya moments unamhitaji mtu kama Faisal Salum aweze kudeliver kile ambacho nyinyi mlikuwa mnakitarajia kama benchi la ufundi. Lakini kwa maana ya mfumo wa kiuchezaji naamini ni room sasa ya mwalimu kutwist kitu kingine kipya kwa msimu huu, ima kumrudisha Bangala kwenye eneo la katikati, kwa sababu sasa hivi kama kwenye idadi ya wachezaji wake aliokuwa nao, kwa maana anajua ikifeli mbinu hii nina huyu, basi Faisal tayari ameshamtoa kabisa na anaenda na hao wachezaji. Naamini hata kwa upande wa Yanga pia watakuwa wamekaa karibu na benchi la ufundi, kwa maana bwana, kulingana na hiki ambacho kinaendelea, ima yupo hayupo, lakini hebu wewe jaribu kuangalia kama una uwezo wa kumweka kwenye mipango yako. Anasema kwa hili hebu tuangalie kwanza hawa ambao niko nao, na naamini waliokuwepo Yanga bado, Yanga ni timu ambayo ina wachezaji bora, ina kwenye maeneo mengi, lakini ni wazi kwa maana ya kuondoka kwa Faisal kwenye timu, timu itakuwa imeathirika kwa kiuchezaji, lakini si muundo ule wa ujumla wa timu.